Karibu na tupo leo na mchezaji ambaye ni Aziz Ki ambaye anahusishwa kusaini mkataba wa miaka miwili na klabu ya Yanga ya Tanzania. Stephane Aziz Ki, jina hilo sio mara ya kwanza kulisikia. Itakuwa ulilisikia hata katika mashindano yale ya Simba pamoja na ASEC Mimosas katika mashindano ya shirikisho. Na Stephane Aziz Ki, basi tuanze kumpitia na kumtazama ni mtu gani hadi kufika katika klabu ya Yanga. Basi tuanze na Stephane Aziz Ki. Alizaliwa tarehe 3 Machi 1996 na ni professional katika michezo na anacheza katika nafasi ya midfielder. Na Stephane Aziz Ki katika taarifa zake kabisa za kuhusiana na yeye, jina lake kamili anaitwa Stephane Aziz Ki, alizaliwa Machi 96 na hadi hivi sasa na miaka 26, yani huu mwaka 2022 ana miaka 26. Na alizaliwa katika mji wa Abidjan, Ivory Coast kule, na urefu wake ni kama futi 5 na yani mita moja na sentimita mita moja na pointi nane, na position ni midfielder. Basi pia katika mchezo wake alipata kucheza katika mpira wa vijana ambao ilikuwa ni moja kati ya timu iliyokuwa inajulikana kama Rayo Vallecano. Na katika ujana wake timu alizopata kucheza basi tuweze kuzitazama. Na timu alizopata kucheza alianza mwaka 2015 hadi 2016 ambapo alicheza katika timu ya San Roque ambayo alifunga magoli mawili katika timu hiyo. Na mwaka 2017 hadi 2018 basi alihamia katika timu ya Omonia, hapo pia akacheza na then akaenda katika mechi timu nyingine ambayo ilikuwa ni Aris Limassol ambayo alicheza mwaka 2018, ambapo hakuchelewa sana katika timu hiyo, alikaa kidogo na mwaka 2018 akawa amehama na kwenda katika timu ya Nea Salamina. Hapo basi baadaye sasa tuweze kumtazama katika national team ambayo ni timu ya taifa ya Burkina Faso ambayo amekuwa ni tegemezi sana katika michezo yake. Na moja kwa moja katika michezo ya national team hii basi amepata kuingia katika moja kati ya zile nafasi nzuri sana, yani inamaanisha kwamba amekuwa hakosi katika vile vikosi vya kwanza kabisa, ambapo katika kikosi chake alianza kuwa kutegemewa Februari tarehe 24 mwaka 2018. Hapo alianza kutegemewa kabisa kama mchezaji ambaye ni wa muhimu sana. Na pia mwaka 2017 ambapo alipohamia Omonia kutoka katika CD San Roque hapo Amonio, na Aziz Ki alionekana kuwa ni mtu ambaye alikuwa yupo vizuri sana katika kila kitu, katika michezo yake, katika nini, katika kila kitu. Na Aziz Ki ni mzaliwa wa Ivory Coast na amejijengea uwezo wake, ambapo katika mechi moja kati ya mechi ambapo alipata kukubalika ni katika mchezo wa uliochezwa Machi tarehe 24 mwaka 2017 ambapo walicheza Burkina Faso na Morocco friendly match, ambapo yeye alipata kufunga mabao mawili dhidi yao. Sasa hiyo ilikuwa ni moja katika historia ambazo tunazipitia tu ambazo ni za kitambo. Sasa tuje kwa hivi sasa ambapo Aziz Ki ni mchezaji wa ASEC Mimosas, moja kati ya timu ambazo zipo vizuri hususa katika mashindano. Tulipata kuona kipindi kile ambacho alikuwa akicheza na Simba katika shirikisho, tulipata kuona jinsi gani ambavyo timu hiyo ipo vizuri ambao anacheza. Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana gharama kubwa na ambao katika ndoto zao wamekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ndoto zao au maono yao wamekuwa wakiwaza kucheza nje, yaani namaanisha nje ya Tanzania, nje ya Afrika, Yani macho yao wakitupia kule Ulaya kama wanaweza kupata nafasi. Lakini mwisho wa siku kutokana na pesa, pesa ndio kila kitu. Pesa ikiwekwa basi huwezi ukaenda sehemu, basi utaenda sehemu ambapo kuna pesa. Huwezi ukasema nikacheza Ulaya huku unalipwa labda milioni 100, na wakati ukienda katika timu ya Yanga labda utalipa milioni 600 au mia ngapi. Kwa hiyo utaangalia ni pesa hiyo, na pia connection zinakuwa bado. Sasa Aziz Ki anahusishwa kama kawaida kucheza katika klabu ya Yanga katika msimu ujao wa 2022/23 NBC Premier League, ambapo tunavyofahamu hadi hivi sasa Yanga basi hana mpinzani katika kubeba ubingwa wa ligi katika pointi. Hivyo basi ni mshindi wa kombe la NBC Premier League. Basi tusubirie tuweze kupata taarifa zaidi, nitazidi kujuza. Kama bado hujasubscribe Jepson TV, basi subscribe ili kusudi tuweze kwenda pa sawa sawia sawia.